Tumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kuendelea na pati yetu ya tatu ya mafunzo kwa beginners. Tumeshaona pati ya kwanza na ya pili, ambapo pati ya pili ilikuwa inahusiana na aina nne za pini ambazo unazotakiwa kuwa nazo kutumia wakati wa ukataji na wakati wa ushonaji. Lakini kwa leo tulipaswa tuangalie aina za sindano ambazo unatakiwa kuwa nazo. Ziko nyingi sana, lakini kulingana na muda tutavuka hiyo stage na wapa assignment, mtakwenda kuzitafuta wenyewe aina za sindano zinakuwa za size tofauti tofauti na kazi zake zinakuwa ni tofauti tofauti. Lakini pia unaweza ukajiunga na group letu ambapo utakutana na masomo ya awali ama ya mwendelezo, au pia hivyo vyote kama huwezi kuvipata huko kwenye assignment, basi unaweza ukaingia kwenye group ukavipata vyote. Kwa leo tunakwenda kujifunza ama kuangalia vifaa vinavyotumika wakati wa ukataji, pati ya tatu, ambapo leo vitu hivyo viko kama vitu 10. Kifaa cha kwanza kabisa tunakwenda kuangalia kinaitwa paper scissor. Huu ni mkasi ambao unatumika kukatia karatasi ama pattern. Wakati uko unatengeneza pattern yako, hutaki kukatia mkasi ambao unakatia vitambaa. Na kitu cha pili ambacho tunakwenda kuangalia kinaitwa shears, ambao hii ni mikasi inakuwa ina size tofauti tofauti ambayo tunatumia sasa kukatia vitambaa. Inaweza ikawa na size 8, size 9, 10, 11, 12, kutegemea na ukubwa wa mkasi ambao wewe utapendezwa nao kutumia. Lakini pia mkasi unapokuwa mdogo, ina maana kitambaa kizito hawezi kukata. Mkasi unapokuwa mkubwa ndo unakuwa na uwezo mkubwa wa ukataji. Kwa hiyo hii ni mikasi tu ya kawaida ambayo tunaitumia kila siku. Kitu cha tatu ambacho tunakwenda kukiangalia ni mkasi unaoitwa serrated shears. Huu ni mkasi unakuwa una meno na unatumika kukata vitambaa vizito au kitambaa ambacho kinakuwa kina layer nyingi. Kwa hiyo unakuwa unashikilia yale meno yake na kitambaa hakiwezi kutembea. Kwa hiyo inatumika kukatia vitambaa vizito au kitambaa chenye layers nyingi. Mkasi namba 4 ambao tunakwenda kuangalia ni rotary cutter. Kama jina linavyoongea rotary, yani unakuwa una rotate. Huu ni mkasi unakuwa una kiwembe, kwa hiyo wewe unachokifanya kitambaa chako umeshakitandaza vizuri, unakuwa unapitisha kukata au unakuwa unakata sehemu ambayo kuna duara, kwa sababu wenyewe unaweza kurotate. Aina ya tano ambayo tunakwenda kuiangalia ni tilt knife. Hii tilt knife ni kisu ambacho kinatumika kukata leather. Kwa hiyo vitambaa vile vya leather au leather tu kama kawaida unatumia hichi kifaa kwa ajili ya kukata. Kitu kingine ambacho tunakwenda kuangalia ni pinking shears. Huu ni mkasi unakuwa na meno pande zote mbili na unatumika kukata kitambaa kwa zigzag. Yaani ukishakata kitambaa hakuna haja ya kufanya nini? Ya kufanya finishing. Yaani inakuwa imekufanyia finishing moja kwa moja na kitambaa hakiwezi kuachia zile nyuzi nyuzi. Kitu cha sita ambacho tunakwenda kuangalia cha saba. Kitu cha saba tunachokwenda kuangalia ni thread ripper. Ripper yani inakuwa inakata, ni mkasi kadogo sana kana kutumika kukata uzi. Kwa unashona unakuwa unakata. Na kitu kingine tunakwenda kuangalia seam ripper. Seam ripper, seam ni ile sehemu ambayo unakuwa umeshaishona. Kwa hiyo unaona umekosea, unataka kufumua. Kwa hiyo kimkasi kinakuwa kina upande mmoja una point na upande mwingine hauna point, ndio wenye makali kwa ajili ya kukata nyuzi, kufumua sehemu ambayo umekosea. Kitu kingine ambacho tunakwenda kukiangalia ni cutting mats. Hii sasa inakuwa ni ngumu, unaiweka juu ya meza kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo unaweza ukaiweka pale, unaweza ukatumia rotary cutter, ina maana haiwezi kacha alama kwa sababu tayari kuna sehemu ambayo kwa ajili ya kukatia. Cha mwisho ambacho tunakwenda kukiangalia ni revolving hole punch, ambayo hii hapa inatumika kutoboa matobo kwenye kitambaa na inakuwa ina size tofauti tofauti. Kwa hivyo ndio vitu vyetu mpendwa ambavyo tulitakiwa kujifunza kwa siku hii ya leo, viko 10 na ni ngumu kuwa navyo vyote kwa pamoja, kwa unaweza kuwa nacho kimoja kimoja. Kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuviongeza. Basi tukutane kipindi kinachofuata ambacho itakuwa ni pati ya 4. Asanteni sana.